Kwanza kabisa jina langu naitwa Mauridi Salum, wengi wamezoea kuniita Dr. Kiyaga. Na hili neno Kiyaga limetokana na utawala na uchifu wa kwetu huko Tabora pamoja na wakina mama wakina Muhinda Gwandimi kutoka mkoa wa Kigoma. Sasa unajua sisi machifu tuna mambo mengi sana. Nishawaambia mara nyingi sana madawa kadha wa kadha, lakini leo nipata fursa ya kuambia kwamba tuna vitu kama pete za bahati, dawa mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia tunatibu mpaka ini. Tushafanya testi nyingi kwa watu mbalimbali, ini inatibika kabisa na inapona kutumia miti za asili au miti shamba. Na niseme tu kwamba kwa watu wote walioko ndani ya nchi hii na walioko nje ya nchi hii, na wakaribisheni sana, na wakaribisheni sana. Mawasiliano yatakuwa yanaonekana hapo na nini, mtafuatilia, lakini hatuna gharama, hatuna zile wanasema consultation fees za kuonana na mtu mpaka ulipie gharama hii na hii. Hapana, mimi ukinipigia ni bure, 24 hours unanipata. Lakini labda kama nataka tufanye kazi, tutaongea, tutawekeana mikataba mizuri, tutawekeana mikakati mizuri, na sio lazima kulipa gharama yote alafu ndio uchukue dawa. Hapana, kwa sababu dawa za kumtibu mwanadamu kwanza ni ibada, lakini licha ya ibada pia vile vile ni sehemu ya huduma ya jamii. Kwa hiyo tunaposaidiana tunategemea tupate wasaa wa kusaidiana ili tupate thawabu, na nje ya thawabu na tupate namna ya kuweza kuwezeshana wenyewe kwa kujenga taifa. Kwa hiyo niseme nawakaribisheni sana. Pete za bahati zipo, pete za majini zipo, pete za ulinzi zipo, pete za kila aina zipo. Mimi hapa nina pete aina tatu, lakini kikwanza kutajia hapa hii ni ya nini na nini tutachukua muda mrefu. Lakini pete zote za mari zipo, ndagu za kila aina zipo. Usidanganyike, wengi hawataki kufikisha mtu ofisini, unataka tulipe hela juu kwa juu uchukue hela. Huo ni utapeli. Usidanganyike, we fika ofisini kwangu kuniona ni bure, piga simu nitakupa location, utafika kwangu. Ukifika kwangu utapewa namna gani ya kufanikisha zoezi lako. Watu wanahangaika sana, watu wanahangaika sana, waenda huku na huku na huku na huku. Mimi sitaki kuzungumzia mambo ya dini sana kwa sababu mambo ya dini yanahitaji elimu kubwa na mjadala mkubwa. Lakini tunazungumzia masuala mazima ya kutengeneza afya ya mwanadamu, afya pamoja na tiba. Kwa hiyo karibuni sana tupate tiba iliyo bora. Figo, ini, hivyo ni vitu ambavyo vinatibika kabisa vizuri kwa uzuri. Lakini pia kama una nuksi, baraa na mikosi unatibiwa vizuri. Kwa hiyo karibu sana, tunapatikana huku Dondwe au maarufu kama Chanika mwisho. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Kwa hiyo tunawakaribisheni watu wote kwa uzuri, mje mfike hapa kwetu. Tunashughulika na mambo ya tiba mbalimbali. Tuna wasaidizi wengi, unaweza usinikute mimi akawepo msaidizi wangu, usinikute mimi ukakuta wasaidizi wangu. Wapo wasaidizi zaidi ya 4 na wako vizuri, hata kama nimesafiri nimeenda nje ya nchi wako vizuri. Utawakuta, watakusaidia. Madam itakuwa imetoa kauli kwamba wasaidie hao, na sisi tupo kwa sababu ya kusaidiana. Tuna ulinzi wa kila designer, wa kila design upo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kukufanya wewe ukawa vizuri, kuondoa mikosi, balaa, wa mama machango, wa mama wanakuwa na changamoto nyingi sana za uzazi, lakini hawana hamu za tendo ya ndoa, wanakuwa na mashetani ya kila aina. Kwa hiyo sisi changamoto tunashughulika nazo sawasawa na wewe ambavyo utavyokuwa umekuja. Niseme tu hakuna gharama, na tuna siku za kufanya dua bure. Siku za kufanya dua bure, dua bure na visomo mbalimbali. Maana kuna watu wanasema sisi kuna ushirikina na nini, lakini sisi tunachokiamini ni kufanya kile ambacho tumepewa kama karama na Mwenyezi Mungu, kuwasaidia watu na watu wasaidike wawe vizuri. Hilo tunaamini. Kwa hiyo tumekuwa tukizunguka sehemu tofauti tofauti katika ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini na nje ya nchi ya Tanzania. Lengo kubwa ni watu wasaidike. Lengo kubwa watu waweze kuwa na Amani, afya ya mwili pamoja na roho zao, lakini pia vile vile na mafanikio kiujumla. Maana mafanikio ndio kila kitu, kwa sababu hata gharama tumepunguza sana, gharama za mafanikio au gharama za mtu anakuja kutaka tiba na nini na nini, tunapunguza gharama kwa sababu watu wote twende sawasawa, tusishindwe. Gharama kubwa labda itakuwa vifaa vyako mwenyewe, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa na vifaa vyote kulingana na mtu anakuja na tatizo mbalimbali. Matatizo ya mtu yanapelekea vifaa vyake mwenyewe. Tukipata vifaa, shughuli ni bure, kwa sababu ukichangia kidogo, viubani kidogo ni bure. Lengo ni watu wote tuwe katika hali ya usawa. Inshallah rabbil alamina, kama Mungu atasaidia, wewe utapokuwa unasikia sauti hii, mwambie na mwenzako, tiba zipo na zinapatikana bure. Chief Kiyaga nakukaribisha sana. Nakukaribisha sana sana sana. Usihangaike, kuna ndagu aina nyingi sana. Ndagu zipo za aina tofauti tofauti. Ndagu zipo na watu wengi wapo, wanashughulikiwa mbalimbali. Kuna ndagu za kuku, kuna ndagu aina nyingi mpaka za nyoka, nyuki na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto ya mtu anakuja moja kwa moja mpaka wengine anafika kwenye ukafiri, anafika kusema kwamba nataka nimue fulani. Hayo mambo yapo, lakini sio lazima wewe ufanyaje uyafanye. Hayo mambo yapo, sio lazima wewe uyafanye, kwa sababu ndagu za kufanikiwa kwenye maisha zipo za aina tofauti tofauti. Mradi wewe nyota yako ikoje, spirit of generation yako ikoje, ya tuzungumzia misingi ya vizazi vyako imesimamaje. Je, babu mzaa baba aliwahi kufanikiwa? Kama hakuwahi kufanikiwa, baba yako je aliwahi kufanikiwa? Upande wa mama tunabadilisha ile system tu, mambo yanakaa vizuri, yanakaa uzuri kabisa. Mtu anafanikiwa na mambo yanakaa vizuri. Kwa watu msiogope, na huku kwenye mitandao kuna mambo mengi sana. Ukienda vibaya utaumia, utapigwa, usije kulalamika kwamba bwana mimi hivi na hivi na hivi na hivi, kwa sababu tushapokea mambo mengi, watu wanatoka kwa wameumia hivyo na hivyo wanakuja. Kwa hiyo nataka ukisikia sauti hii na ukipata namba yangu, chukua mpe na mwenzako, lakini direct apige kwangu. Simu yangu inapatikana masaa 24. Hata nikiwa kazini vijana wangu wataipokea, utapewa majibu yako unataka, kama ni kuangaliziwa, sijui mfumo wa nyota, sijui mfumo wa nini, upo utaratibu. Kwa vipindi vingine tutawagusia kwamba utaratibu wetu unaangaziwa nyota ikoje na ikoje, utaambiwa kwa vipindi vingine vinavyokuja. Lakini hii ni mahususi ya kuwakaribisheni kwa Dr. Maulid Salum au kama Chifu Kiyaga. Watu wa kanda ya Kigoma na watu wa kanda ya Tabora tunaita Mtemi, watu wa kanda ya Kigoma tunaita Mwami. Ehe, kwa hiyo mimi kama Mwami, nawakaribisheni. Kwa ngamba tuliho chane mzee mkwali bikogwa mvugwe mwe sawa. Kila mtu aronki mali, kila mtu apate mali, apate maisha mazuri, atibiwe. Dawa zipo za design tofauti tofauti. Karibuni sana.